We masela mbebe mwite begani tufanye kama Zuena.
Tuliwaambia kwamba kumekucha hapa viwanja vya Msowero kama vile ambavyo tunavyoambiwa Tanzania.
We masela singeli bila dareki ainogi, singeli bila kofia ainogi, singeli bila dareki ainogi, singeli bila kofia ai.
Ni mgombea wa kiti cha udiwani Nasoro Udulele anatisha, anatisha, anatisha. Hapa ni majira ya saa 7 na viwanja ndo vinaanza kuwaka moto.
Wanakuzungusha pale, kuzungusha kule, kuzungusha pale, asozungusha kapiga wewe.
Kumbukeni tuko live kupitia Mkana Online TV moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi vya Msowero.
Wanakupiga makofi asiyopiga pididi kapitia. Waunipiga makofi asiyopiga Batazari kapitia, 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 pitia, wanangu kapitia, kapitia, pitia, masela kapitia, pagawa, pagawa nione.
Hapa tunaona kazi, mtu kazi. Hapa tunaona kata chagua CCM kata ya Kidodi, kazi na utu, tunasonga mbele. Hapa tunamuona mgombea kiti cha udiwani Nasoro Udulele kupitia tiketi ya CCM, na vile vile upande wa kulia tunamuona Daktari Samia Suluhu Hassan mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Hawa watu wanatisha, huyu mama anatisha, ni mama mchapa kazi kweli kweli, ambapo miradi mingi sana ameleta katika kata hii. Wana wa kata wa Kidodi wanajua kama Daktari Samia Suluhu Hassan ametenda yepi, na ndio maana wanadai wana wa kata wa Kidodi wasema watatiki 29 Oktoba moja kwa moja kura kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Itakwenda kura kwa Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo ambaye ndiye mbunge wa jimbo hili la Mikumi, na vile vile itakwenda kura tena watatiki wananchi kwa Nasoro Juma Udulele ambaye ni diwani atakayekuwa atakiongoza jahazi katika kata hii ya Kidodi. Haya ni mafiga matatu ambayo yanayotarajiwa kuiongoza nchi ya Tanzania kutoka katika kata hii ya Kidodi. Huyo ndio jemedari mkubwa kabisa kabisa, nahodha wa nchi ya Tanzania. Ni live moja kwa moja kupitia Mkana Online TV. Hapa tuko live kupitia Mkana Online TV. Dunia mjue kama katika kata ya Kidodi kuna mambo gani katika siku hii ya leo.
Yaani usibane sana, usikusanye sana. Asikusanye sana. Kupita kamba mpaka hapo kidogo.
Mkana Online TV hapa, na leo siku ya uzinduzi wa kampeni ambapo tunaona mheshimiwa mgombea kiti cha udiwani kupitia tiketi ya CCM, na hapa tunamuona daktari bingwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye akigombea kiti cha urais. Mama mchapakazi, mama mtendaji kazi, mama aliyotenda mengi katika kata hii ya Kidodi, ujenzi wa shule, ujenzi wa dispensary, hospitali kadha wa kadha.
Sana. Kweli baba.
Na ndio maana watu wa kata katika maeneo haya wa kata hii wanasema tiki tena 29 Oktoba kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ina harusi huko mbele. Sherehe hizi. Hiyo anaambiwa kikiisha tu amejaa.
Tiki kwa rais, tiki kwa mbunge, tiki kwa mheshimiwa diwani Nasoro Udulele. Leo ni siku ya tarehe 27 ambapo tunafanya uzinduzi wa kampeni katika viwanja hivi vya kata ya Kidodi ambapo ni Msowero.
Anacheza na nani? Sasa ndio mmeshinda Mdulele. Basi mwingine
Ni eneo ambalo alilozaliwa mgombea wa kiti cha udiwani kupitia tiketi ya CCM.
Umeshaniona mimi hapa mkuu, nakwambia hivi.
Live kupitia Mkana Online TV moja kwa moja.
Ile moja.
Shukrani jazila ambaye ni afisa habari wa mkoa wa Morogoro kupitia CHAMATA Association.
Chagua moja na mwisho nabaki na ile ya ndani.
Kujiachia biashara za ndani ya nchi na nje ya nchi tulifanikiwa. Kazi ya CCM kujenga nchi yetu. CCM yajenga nchi yetu.
Na hapo tunashuhudia
Samia ndiyo rais wetu wa Tanzania. Samia ndiyo mwenyekiti wa CCM. Tunamuamini atatuongoza mama yetu.
wananchi wa Tanzania ambapo ndio Mheshimiwa Udulele akienda kugombania swala zima la udiwani katika kata hii ya Kidodi.
Mzee Mkapa aliruhusu ubinafsishaji na uwekezaji, katujengea uwanja mkubwa wa mpira wa miguu, daraja la Mkapa Rufiji na Masasi Yege, kuimarisha uchumi wa Watanzania, kuanzisha TRA kwa ajili ya kukusanya mapato Tanzania.
Hapa viwanja bado wananchi wanaendelea kuja kusikiliza sera na ilani za Chama cha Mapinduzi kwa mheshimiwa mgombea kiti cha udiwani. Hapa tuko live kupitia Mkana Online TV kwa muda huu.
Nchi yetu.
Naye si mwingine bali Nasoro Juma Udulele akiwa katika viwanja hivi kunadi sera na ilani za Chama cha Mapinduzi. Huyu ndio Nasoro.
Ya saa 4 asubuhi.
Inajenga nchi.
Katika huku tuko live kupitia Mkana Online TV hapa maeneo ya Msowero, ambapo naona watu wamejaa sana,
CCM raha jamani, mambo ipo huku.
moja kwa moja
CCM mambo mfano sema
ambapo tutakuwa na mheshimiwa mgombea kiti cha udiwani Nasoro Udulele katika
mambo ipo huku. CCM raha jamani, mambo ipo huku. CCM mambo mfano raha ipo huku.
na tukumbuke live kupitia Mkana Online TV. Leo ni siku ya uzinduzi katika kata hii ya Kidodi ambapo mheshimiwa mgombea kiti cha udiwani atakuwepo hapa kinadi sera na irani za Chama cha Mapinduzi. Na vile vile tunaweza tukatembelewa na mheshimiwa mbunge Dennis Lazaro Londo, naye akija kumwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na yeye mwenyewe pamoja na wote hao wakiombeana kura.
Ilani ya chama Rais Samia anatekeleza. Kweli Tanzania inapendeza. Ilani ya chama Rais Samia anatekeleza. Inapendeza, anatekeleza, inapendeza, anatekeleza, inapendeza. Mwaga kwenye treni mwendo kasi. Kutoka chama gani? Kweli Tanzania inapendeza. Chama Rais Samia anatekeleza. Kweli Tanzania inapendeza. Chama Rais Samia anatekeleza.
Chama cha Mapinduzi. Leo tupo hapa tarehe 28 ya mwezi wa 9, ni uzinduzi wa kampeni wa Mheshimiwa diwani wa kata Kidodi Nasoro Juma Udulele. Nasoro Juma Udulele alizaliwa hapa hapa Msowero, ni mtu wa hapa hapa Msowero. Nataka niwaambie tumempata mtu wa nyumbani na tuna imani na Nasoro Juma Udulele. Cha pili, Chama cha Mapinduzi hakijawahi kumleta mtu ambaye asiyoweza kufanya kazi za wananchi. Huyu ndio Nasoro Juma Udulele, na nataka niwaambie wanachama cha Mapinduzi, muda huu tupo live na Nkana TV tukimzungumzia mgombea udiwani wa kata ya Kidodi Nasoro Juma Udulele. Nasoro Juma Udulele alishawahi kuwa mwenyekiti wa vijana wilaya yetu ya Kilosa, lakini pia alishawahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Kilosa. Ina maana ana uzoefu kwenye kazi za hizi za Chama cha Mapinduzi. Leo Mungu ametujalia, ameturudishia mtoto wetu wa nyumbani, mtoto hapa hapa Kidodi, Nasoro Juma Udulele, kwa ajili ya kugombea udiwani wa kata Kidodi. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja, wana Chama cha Mapinduzi kata Kidodi, tuseme tumempata jembe. Tumempata jembe na tunaamini atatekeleza yale yote kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, yaani CCM, kushirikiana na Mheshimiwa mbunge Dennis Lazaro mjukuu wa Rondo, na pia Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hivi wana Chama cha Mapinduzi wa kata Kidodi kwa kijiji cha Msowero, nataka niwaambieni kitu kimoja leo. Tukimchagua Udulele tarehe 29 atafanya mambo mengi sana, hasa tutapata soko la uhakika katika kata yetu ya Kidodi. Lakini pia haitotosha, tutapata barabara safi na salama, ambapo hata mvua zikiwa zinanyesha barabara zitakuwa nzuri na tutapita kwa amani na salama. Lakini pia tutapata shule, watoto wetu watakuwa wanasoma kwa raha, Na naamini mimi ninavyomjua Udulele ni kipenzi cha watu, ni kipenzi cha watoto, atafanya mambo mengi sana kuwasaidia wanafunzi. Lakini pia haitoshi, tutapata maji safi na salama. Tuna imani na Udulele, tuna imani na Dennis Lazaro Rondo, tuna imani na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hivi basi, wanachama cha Mapinduzi CCM, sina mengi sana kuzungumza. Kikubwa kama mwanzo nilivyosema kwamba tupo live kupitia Mkana TV. Hivi watu wengi wanatuona huku walipo. Na wewe kama una simu yako hapo, kama una bando, basi ingia YouTube, ingia Instagram, basi search Mkana TV, utatuona tupo live. Nataka niwaambieni kitu kimoja, tusicheze na maisha, tusicheze na maisha ya wananchi wa kata ya Kidodi. Udulele kama bahati, kuna kata nyingi zinatamani kumpata mtu kama Udulele lakini hawapati.